Nianze na upande wangu kuzungumza na mashabiki wa klabu yetu ya Young Africans. Kesho huu uwanja huu wa Benjamin Mkapa huu uwanja unatakiwa kesho ubadilike rangi, uwe kijani na njano. Uwanja wote unatakiwa ubadilike rangi, uwe kijani na njano. Hapa tunapozungumza hapa ni eneo la jukwaa la VIPA. Tiketi za hapa tayari zimeshamalizika, ili eneo la VIPA. Tiketi zilizobakia ni za VIPB, jukwaa la Kijerumani. Nitawaonyesha baadaye jukwaa la Kijerumani, na mkitaka tutapiga sample kidogo ya jinsi gani kocha atoka pale atakuja kwenye jukwaa la Kijerumani. Tiketi zake ndizo zimebakia chache VIPB, alafu tuna VIPC maeneo yetu juu hapo, na kulibakia kule machungwa na mzunguko kule kote kule tiketi pia bado zipo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, tununue tiketi mapema. Saizi hapa kuna walanguzi wa tiketi ambao watanunua tiketi ya shilingi 3,000, alafu kesho asubiri pressure imekuwa kubwa, tiketi hiyo 3,000 aiuze kwa 5,000, 7,000, au tiketi ya 20,000 ya VIPB anainua saizi nyingi, alafu kesho anauzia watu 30,000, 40,000. Hiyo ni shida ya kwanza ya kuto kununua tiketi mapema. Kesho utakuja kulanguliwa hapa tiketi 3,000 uuziwe kwa 5,000. Lakini la pili, usiponunua tiketi mapema unajiandalia mwenyewe mazingira ya kuuziwa tiketi feki, kwa sababu utakuja kesho pressure imekuwa kubwa hapa, watu wamefurika kweli kweli Benjamin Mkapa, alafu wewe ndio unakuja ukutana na mtu mlangoni anakupiga tiketi ya juu kwa juu, unaingia ndani unaambiwa tiketi ni feki, unaanza kulalamika. Ukinunua tiketi mapema unajiepusha na mambo yote niliyoeleza. Lakini sisi kama Young Africans kuhakikisha tunamfikia kila mshabiki, lete. Naikatalia clown.
Hapana.
Sisi kama Young Africans kuhakikisha tunamfikia kila mshabiki, mwanachama na Mtanzania anayependa mpira mzuri. Sasa hivi ninapozungumza na nyie, kuna vituo vinauza tiketi, vinaendelea na hiyo kazi. Kwa mitandao ya simu yote unayotumia Mtanzania unaweza kununua tiketi, lakini pia tuna magari zaidi ya 5 ambayo yanaizunguka Dar es Salaam leo, Mbagala, Kivukoni, Buguruni, Gongo la Mboto na Mbezi. Kote huko magari yamekwenda kuhakikisha Watanzania wanapata tiketi zao, na kesho Wanayanga wanakuja kupata burudani. Kwa hiyo niwaombe sana Wanayanga, tukate tiketi mapema, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Neno langu la pili kwa mashabiki, kesho sisi tunakwenda kupimwa pia uungwana wetu. Mimi naamini kabisa Afrika hii hakuna mashabiki wa uungwana kama mashabiki wa Young Africans. Sasa kesho CAF wameleta hapa watu zaidi ya 50 kutoka kwenye ofisi yao. Lengo ni kuja kufanya ukaguzi kuelekea michuano ya CHAN na michuano ya AFCON. Sasa tumekuja kupimwa namna gani mashabiki tunaungwana. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans na wote ambao watakuja kesho hapa Benjamin Mkapa. Maana unasikia kuna Wasudani pia wapo hapa.
Wapo Sudani eh? Okay.
Wasikie huu ujumbe wangu. Iwe ni Wasudani wa Khartoum, Wasudani wa Bunju, Wasudani pote tutakapotokea. Tafadhali sana, kesho haturuhusu mabomu, haturuhusu sijui fataki, haturuhusu mambo sijui ya motomoto, moshi moshi, vyote hivyo havitakiwi kwenye mchezo wa kesho. Kesho tuje na ngoma zetu, tuje na vuvuzela zetu, tuje na filimbi za kutosha, tupige kelele, tupaze sauti, tufanye hamasa, wachezaji watupambanie, tupate matokeo mazuri. Kwa ule uungwana ambao Wanayanga tuko nao kwenye mechi zetu, nawaomba sana tuuendeleze siku ya kesho, tushangilie kiungwana na mwisho wa siku tupate sifa kama club na taifa pia la Tanzania kuwa na mashabiki wa ungwana ambao tuna deserve kupewa michuano mikubwa kwenye taifa letu.